Wavuvi na wachuuzi wa dagaa katika mwalo wa Kayenze Ndogo mkoani Mwanza huenda wakaepukana na hasara inayotokana na adha ya mabadiliko ya hali ya hewa, hususan mvua inayoharibu kwa kuozesha biashara zao, baada ya serikali kwa kushirikiana na wadau kuja na mradi wa teknolojia rahisi ya taa za uvuvi na mitambo ya kukausha dagaa kupitia nishati ya jua. Mradi huo wa miaka 3 wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1, asilimia 30 ni mkono wa serikali kupitia wakala wa nishati na umeme vijijini REA, ambapo kwa sasa unatekelezwa kwenye kisiwa cha Kasarazi na mwalo wa Kayenze Ndogo wilayani Ilemela mkoani Mwanza, ambapo zaidi ya wavuvi na wachuuzi 1000 wanatarajia kunufaika, kama anavyoeleza Innocent Alois.
Mgaagaa na upwa haliwali mkavu, lakini kwa mchakata dagaa wa mwaloni, mwamuzi ni mvua na jua.
Mvua inaponyesha wale dagaa wanaoza.
Pato lao linashuka chini kwa sababu hakuna mnunuzi yeyote yule anayekubali kununua, anajua ni hasara.
Hii ni hali wanayopitia mamilioni ya wavuvi na wachuuzi wa dagaa nchini.
Umenunua dagaa wa milioni 1, wakisha nyeshewa mvua siku mbili, unakuja unauza samaki labda saa zingine 200,000, unakuwa umepata hasara ya 800,000.
Hata anayetaka ushuru ambao utaingia kwa serikali siwezi kutoa, nitakuwa nalalamika. Pale ambapo ningetoa shilingi 3,000 au 5,000, nitatoa buku.
Ni zama za chapuo la uchumi wa bluu.
Tunaposema kwamba uchumi wa bluu ni pamoja na kuwa na shughuli ambazo ziko pembezoni mwa maziwa au pembezoni mwa bahari ambazo zinajenga uchumi wa wananchi. Na kazi kubwa ya maeneo haya ni ukaushaji wa mazao ya baharini au ya ziwani.
Wapo wahandisi wajasiriamali wanaiona fursa hapa,
ambapo tumesaidia kuleta taa za sola zinazosaidia wavuvi kuweza kuvua dagaa kwa nyakati za usiku. Tulienda zaidi ya hapo kwa kuleta mitambo ambayo inasaidia kukausha dagaa kwa muda mfupi na kuleta dagaa yenye quality kubwa inayokidhi viwango vya kimataifa.
Ni katika mwalo wa Kayenze Ndogo Ilemela, zaidi ya wavuvi na wajasiriamali 500 wa dagaa wanajinafasi hapa.
Kwa maana nje huko tulikuwa tunateseka sana katika uanikaji. Likija wingu lazima za huko nje lazima tufanyeje? Tufunike. Lakini kwa humu tunaendelea vizuri tu.
Lakini kwa sasa hivi hizi taa walizotuletea za kuchaji kwa sola zimekuwa na ubora. Tulikuwa tunavua kuanzia dumu 20, 30 mpaka 40. Lakini kwa sasa hivi tunavua kuanzia dumu 30, 40, 50 mpaka 60, 70 kwa usiku mzima.
Ni matunda ya serikali kupitia wakala wa nishati na umeme vijijini REA.
Serikali imechangia asilimia 30, ambapo jumla ya taa kama 536 zitanunuliwa kwa kutumia fedha za serikali. Lakini pia kama mnavyojua, huu mradi utakuwa na mitambo zaidi ya 500 ya kukausha dagaa. Mitambo mitatu yote itanunuliwa kwa fedha za serikali. Kwa hiyo ni jukumu la kimsingi kabisa la wakala nishati vijijini la kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi salama katika shughuli nzima za kuinua uchumi wa wananchi, lakini pia kujenga usawa kwa wananchi na utunzaji wa mazingira.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.